Yes sir. Basi tunasonga mbele na hii hapa ni sehemu ya pili ya moto mnene wanaita Waaris. Kama kawaida kutoka pale Catacomb Production Tanzania, sambamba kabisa na sauti ya Spencer DJ nikikuwakilisha katika sehemu ya pili ya moto wanaita Waaris. Waaris vita.
ये फसल ना हुई, आपने तो मुझे वक्त ही देना बंद कर दिया।
Sambamba kabisa na mkalo anamuita Super Commander kutoka Zanzibar, lakini pia niko na Home Video Library kutoka Mwanza, wote wakizidi kukimbiza katika moto mnene bila wasiwasi wote.
सोना,
Twende sawa.
ताजा अनाज रोटी।
Anasema usijali, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
हटो जी, बू आ रही है आपके पसीने से।
Haya sawa.
पहले तो किसान से कभी बोले।
Unajua nini mke wangu, wakati mwingine lazima niongee vitu ambavyo viko sawa.
ये किस
Hii ni sehemu ya pili. Unajua ni kama bahati kwa upande wetu.
बन गया है,
Tumsubiri mtoto wetu ambaye anakuja muda sio mrefu. Au unasemaje?
सबने जो बांट लिया है।
Ndoto yetu iliyobaki ni moja tu.
ये अपने बापू की दीवानी है,
Unajua wewe karibu utakuja kuwa baba wa mtoto wetu aliyoko tumboni.
अपने किसान के बगैर।
Na mimi nakusubiri kwa hamu.
और ये
Twenzetu basi, angalia mtoto uko tumboni anasema nini.
ऐसे मारता है कि अभी बाहर
Sasa shemeji Jagan anasema, mtoto wangu wewe utakuja kuwa waziri mkuu.
और Manpreet, की हाल चाल तो ठीक?
Ha? Najua wewe ni wa kiume, utakuja kuwa waziri mkuu wa nchi yangu.
फसल देखने आए
Tena watu wote watakuheshimu.
यार, तंग Mummy ने।
Ha? Au unasemaje?
शिकायतें। अब ये बताइए, कल रात से कुछ खाया बात के लिए
Sasa hamna shida. Si umeshasema hivyo? Basi nisubirie nione itakuwaje.
ओ वीरे, ठीक है, ये अनाज बांटता रहता है मजदूरों में,
Ovire? Nini? Unajua wakati mwingine unanichanganyaga hata na mimi.
फसल
काके
Akake, vipi mdogo wangu, mbona kuwa hivyo?
बाबे दी मेहर है फसल बहुत।
Unajua nini? Baba yetu alitupenda sana, ndio maana akatuandalia vitu kama hivi.
अनाज या मजदूरों में लुटा दे।
Lakini unajua mji wa Masduro mimi na wewe ndo tunaongoza.
यार तू सैद
Kamba sawa, wewe utakavyosema mwenyewe ni poa tu.
हम शाह नु करन दे।
Unajua mimi na furaha sana nikikuona. Kamba unanifurahia nini?
मत है तू वड्डा पैदा हो
Ha?
और तू
Angalia sasa hivi mke wako karibu anazaa mtoto. Kamba na wewe?
जितना आजमा।
Anaambia, hivi vitu mimi sipendi sana.
मेरी एक गल याद रखी
Tena nataka uangalie kwa makini.
ते
Mimi huwa nafanyaga vitu vyangu kwa kutumia akili.
के लिए ना ये होता है जिगरा।
Si zaizai tu ovyo. Mimi ndio Jota Jigra.
सी मेरे हाथ
Alafu mara shemeji huyo hapo. Vipi? Akawa anabonga bonga mambo yake ya sofa.
ए जेड़ियां मुफ्ती रोटियां तू मजदूरों को दे रहा है ना,
Anasema watu wa Masdoro nafikiri wote wataweza kuwapa chakula.
इन्हें बाजू है जिनकी खून की गर्मी,
Ha? Unajua wakati mwingine damu ni nzito kuliko maji.
और तू यहां बैठा रहना।
Na umekaa tu hapo unaangalia haya yanaendelea. Watu wananidhalilisha mimi.
जो परजाई को इस पर
Sasa unatakiwa uangalie hiki kinachokwenda kutokea ni nini. Sawa. Sasa mama akawa anashangaa, huyu mtu kama mbona kama ana hasira.
करने से पहले
Akamwambia ni nini, mbona kama wewe ukiongea tu kama vile mnagombana?
कभी अपने वीर जी से दुआ सलाम भी कर लिया।
Unatakiwa muombe Virji, muombe dua salama itakayemsaidia katika maisha yake.
रब के हाथ सही तरीके से
Nadhani hii ndio itakuwa njia pekee ya kutengeneza mazingira yaliyo bora. Akachukua kikombe, ni mbabe mbabe Jagan. Haya, akapiga anachokitaka, kama ni maji atajua mwenyewe. Akasikilizia,
चाय अच्छी बनाती है तू,
amba sawa, nimeona ni nzuri. Okay.
किस्मत वाला है तू।
Kaambia una bahati sana. Sasa anaongea kama vile utani, lakini kumbe anamaanisha. Ni mkorofi sana Jagan.
का समझ में नहीं आता।
Akaambia mimi ni wakati mwingine nashindwaga kumuelewa.
मुंह से
Huwezi kumjua saa ngapi ana hasira, huwezi kujua ni saa ngapi hana hasira.
अब जब तक मैं हूं
Akaambia lakini mimi si niko hapa. Wewe una wasiwasi gani?
चल
Niachie mimi kila kitu, twenzetu.
पकार चलिए।
Twenzetu tutajua tu nini kinachoendelea. Haya. Basi walifika kule nyumbani na wale watu kutoka katika misikiti ile wa wale Kalasinga walikuwa wanatokea, wakawapa heshima, wakapita. Mambo mbalimbali yalikuwa yakiendelea kule nyumbani na maisha yalikuwa ni vizuri sana. Bwana alifika.
की लख लख बधाइयां हो।
Anasema jamani, Mungu awabariki sana. Sema na nyie pia karibuni. Kaambia mke wangu twende tuingie ndani. Akakaribia ndani.
दीना भाभी
Vipi Dina babi?
खुले तो बाहर ही नहीं दिख रहा, तो लड़की तो नहीं जनेगी।
Eti vipi? Unajua mwanamke si hatumjui eh?
Hasa wakati huo jamaa alikuwa anapata udhu.
ये तो सिर्फ कुड़ियां पैदा कर।
Anasema mwanamke yuko tu hata ajichanganye na wenzake. Binti akaona kama vile jamaa na anasikia kabisa mke wake anasema makusudi. Na maana watu walikuwa wampendi huyu mwanamke. Yaani familia ilikuwa haimpendi huyu mwanamke na tumbo lake. Anasema ni kukaa tu na hilo tumbo lake. Sasa mwanamke akashangaa watu wanamchukia, na maana kubeba mimba ni kitu cha ajabu.
बेबे,
Bebe
आप जिस मुर्गे की सुबह बात कर रही थी,
anasema kwa nini watu wananisema huku nikisikia inamaanisha kwamba labda kuna vitu haviwapendezi? Mimi sijapenda hiyo tabia.
नहीं मोइये, मुर्गा कब पाला?
Ambaye ni mwenye. Kwa nini unapenda sana kuongea maneno wakati unamaanisha mtu?
ना भाभी,
Binti akawa anakumbuka maneno aliyoambiwa, wapi huyo?
लड़की तो नहीं जनेगी।
Anakaa tu na hilo mimba lake. Atazaa lini? Mbona hata hajifungui? Au mbeba mawe tumboni nini? Mwanamke akasema hawa watu wana sababu gani ya kunisema mimi? Hata kama nimebeba mawe inawahusu nini?
इतने सालों से
Anasema ni muda sasa umepita, karibu mwaka sasa.
बाजवा हूं।
Mwanamke hajifungue. Jamaa akastuka.
जब मैं ब्याह के आई थी परिवार में,
Kuna nini eti? Huyu anataka kuja kuletea mkosi familia yetu.
है ना,
Hebu unaona mwenyewe.
उसी साल तो
Mwaka mzima.
ना पर
याद है
Anasema hapana, sijawahi kuona mimba ya muda mrefu namna hii, itakuwa ni mtoto nuksi huyu.
के बहाने
Huyu mwanamke itabidi aondoke hapa kwa nyumba yetu. Kaambia ni kweli kabisa, mwanamke gani huyu anabeba mimba mwaka?
ना हो
Kaambia sikilizeni, msiongee sana maneno, mimi nasikia.
तभी तो पिछले दो
Alafu swala la mke wangu naombeni mniachie mimi mwenyewe, kwa sababu li swala linanihusu mimi kama familia, kama baba wa mtoto.
इंतजाम
Kwa hiyo sioni kama kuna kitu chochote ambacho nyinyi mnakisubiri cha maana. Subirini tu, mtoto atazaliwa, hata kama ni mwaka. Uchache wa mimba miezi 7, lakini wingi wa mimba hata miaka 3.
नहीं चाहते।
Mama akasema hapana, hatutaki kusikia hizo habari.
कोई अमन ना ही मेरा छोटा बेटा चाहता है।
Anasema sio mtoto wangu unayemsubiri mdogo tumboni, mjukuu wangu mdogo, nataka nimuone haraka.
बस
Basi hicho ndicho nachotaka,
सिर्फ तू गाता है।
na wewe ndio unayesababisha yote haya.
देख
Nenda kamwambie huyu mwanamke ulimleta hapa, sijui kama hata anaweza akajifungua hapa.
ये दो इन्हें बेटा
Tunataka mtoto mwanamke anayejifungua, sio unatuletea mwanamke anafuga mimba tu, tafikiri amebeba mamawe tumboni, hataki kuzaa. Kila siku tu ni kusaga ugali hapa, kuzaa hataki.
और तू अमन फैला ले,
Alafu na wewe umekaa tu unaridhika na hiyo hali.
देख लेना इन पीठ पीछे
Angalia sana. Yaani nakupa muda mchache sana.
ना मैं
Mwambie mke wako ajifungue. Akamwambia bebe, swala la mtu kujifungua mimi siwezi kumwambia. Mungu ndo anayepanga.
आएगा तू
Wapi wewe mwanamke hana faida yote na wewe unaendelea tu kumweka hapa?
फैसले ले ले, और मैं तो बस बोल नहीं सकती।
Anasema basi kwa hiyo mimi siruhusiwi hata kusema, sio?
पुत्र
Natakiwa tu ninyamaze nione haya mambo yakiendelea.
और पूरी दुनिया नु दिखा।
Anasema Mwenyezi Mungu, naomba umlete mtoto duniani ili aione dunia, kwa sababu inaonekana kuna vita kali sana iko mbele yangu. Jamaa alimfuata mkewe ili aweze kuongea naye na kumliwaza kwa yale maneno aliyokuwa amesikia. Hata naye yale maneno alimuumiza. Alimfuata kumpa matumaini. Akamwambia mke wangu, wala hata usio na wasiwasi.
इनका मूड तो बड़ा औखा है।
Mimi naomba utoke kwenye hiyo hali.
चलो शाह जी,
Umesikia? Wala hata usiwaze sana. Vitu vya kawaida hivi.
एक मिनट, ये क्या है मेरे जेब में जरा
Anasema hebu tizama nini nimekuletea mke wangu. Hii hapa zawadi yako hii. Nzuri kweli.
लक्षण लग नहीं रहे हैं इसके कि बेटा जनेगी।
Sasa akakumbuka maneno ya mama, bibi yule bebe, maneno aliyokuwa akitamka.
खाती और
Mwanamke gani anabeba tulimimba muda wote huu hata ajifungue? Ambaye mke wangu wala hata usiwaze. Wow. Basi alichofanya alifunga mlango.
बात तो कड़वी लगती है सबको।
Yale maneno bado alikuwa akimchoma sana.
ये मेले को चले, हाँ जगह नहीं मिलेगी फिर। चलो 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 चलो।
मैं भी तैयार हो जाता हूँ।
Akaambia unajua nini?
डर लग रहा है।
Mimi naogopa. Akaambia naogopa. Naogopa kukaa kwenye familia. Akaambia wala usiogope kitu.
क्या हो गया अम्मा?
Eti nini amba?
क्यों डरी हुई थी बता?
Unaogopa nini?
को मुंडा चाहिए।
Anasema namtaka mtoto azaliwe. Mwenyezi Mungu nisaidie mtoto azaliwe ili maneno asiyo mengi. Si unajua tena watu wanasema sana, natamani mtoto wangu azaliwe ili maneno asiyo mengi.
पर अगर बड़े हो गए तो
मेरे बस में नहीं है ना।
हो जाएगी तो।
Akaambia wala hata usiogope.
इसमें क्या है?
Mbona kila kitu iko sawa? Mimi sina kupenda.
दो कुड़ी ऐसा लगा कि
Kama mimi nakupenda basi haya mambo yaache kama yalivyo.
या कुछ कमी ऐसा
Wala usiongee na mtu yoyote, kaa kimya.
हो जाएगी तो ठीक है।
Sawa?
अपने
Kila kitu kiko mabegani mwangu. Mimi ndo nitajua kipi kizuri na kipi kibaya. Sawa? Lakini wewe hutakiwi kuongea kitu. Nyamaza kimya.
अगर
Niamini, mtoto atazaliwa.
Baby ने जगन को उठा
Tena hii haitaleta maana yote kwa Jagan. Hata yale maneno Jagan alikuwa akiongea haimaanishi chochote.
तो वो लड़ाइयाँ होंगी, दंगे होंगे।
Wewe ndo mke wangu. Usiwasikilize hawa wanakutishia tu. Maneno yao ni ya ulaghai. Hana ukweli wote.
जानता हूँ।
Kwa hiyo najua wataongea tu, lakini mwisho wa siku watanyamaza, wala hata usiwaze.
आते हैं कि
Sawa?
चरण की बीवी की कोख से
Mke wa Charan ataendelea kubaki kama yeye.
या कुड़ी।
Hakuna mtu yote atakwambia kitu. Umenisikia?
मुझे शाह बनने का शौक नहीं।
Anasema naomba unielewe ninachokwambia.
मुझे शौक है तो बस
Kwa hiyo usiwe hata na shaka yote.
अपना पूरा करने
Ha?
उनका
Akaambia sawa.
अमन रहे हर जगह।
Naamini mambo yote yatakwenda vizuri.
बेटा होना बहुत जरूरी है।
Mtoto wetu lazima azaliwe. Hii kwetu ni kama dharura. Sawa, usiwe na shaka yote. Binti akajiuliza maswali. Hivi ni kweli? Haya. Basi siku hiyo akawa ametoka na watoto wale wengine.
मैं तो तेज भाग गई।
Anasema mama, yani mimi napenda kweli kutembea.
ये तो भाग नहीं पाई।
Ha? Watoto wako wawili hawa ndo watoto wa kwanza wa kike. Sasa huyo wa mwisho anajua kwa vyote vile atazaliwa mtoto wa kiume. Unajua Wahindi wao wanakuwa na maono yao. Yale maneno ya kule nyumbani akawa amemuumiza sana mwanamke, kwa sababu bibi anataka mtoto wa kiume atakayekuja kuwa jembe katika hii familia, kwa sababu watoto wawili wa kwanza ni wa kike.
चीज है जो पापा नहीं कर पाए।
क्या?
Anasema nyewe mnapenda sana kusikiliza maneno ya babanu, ila mnatakiwa muonyeshe tabasamu kwa mama yenu.
पर स्माइल नहीं ला पाए।
Mfanyeni basi mama atabasamu.
Yes.
Ndiyo, ni jukumu letu kumfanya mama akatabasamu. Wakatafuta namna ya kumfanya mama atabasamu, wakaanza kumtekenya. Niacheni bwana.
मत कर।
Niacheni bwana.
ये तो
Alafu ni watoto mbona wasumbufu hivi? Haya wanakwenda. Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili yao na wao hawakuwa wanajua. Wakati wanakwenda mama na mawazo anacheki mashamba yao.
आपने कटी इधर से क्यों नहीं?
Alafu leo mbona umepitia njia hii? Anasema mke wangu una wasiwasi gani?
थोड़ी है कि तू
Twende bana, mimi sinajua njia. Hii makona kona mimi naona imekuwa mingi sana.
Deepa, इंसान ही बस देने ही थे।
Kaambia mke wangu, unajua hata usijali.
मैंने सोचा यहाँ से ले लेंगे, जल्दी पहुंच जाएंगे मेले में। साकी है आज, लड़ने का मूड नहीं हुआ किसी।
Unajua leo hauko na mudi, kwa hiyo nimeona nikutembeze tembeze maeneo mbalimbali ili uweze kurudisha.
फिर तो पहुंच गया।
Sasa kuna mtoto alikuwa barabara, mume wangu angalia utagonga. Se. Saa ngapi wajepitisha gari kaenda zama kwenye shimo. Mtoto alimpigia makofi. Sasa akatoa, unaenda wapi sasa?
मैं हूं
Anasema ngoja nakuja, naenda kumwangalia mtoto. Ngoja nimtizame mtoto.
पापा नहीं।
Amba da, sasa mtoto anapiga makofi, baba unaenda wapi? Kabidi akamtizame mtoto.
छोटू master तने लग गई।
Eti mtoto, umeumia? Kaambia hapana, sijaumia.
नहीं ताल।
Kampigia, okay, nipe 5. Kampa 5 fresh. Hamna noma. Sasa kumbe kuna watu walikuwa wanamtega huyu mtu amgonge yule mtoto makusudi, hata amguse tu. Sasa akawa anajaribu kuvuta gari, kumbe kuna watu wako kwenye machaka wanamtafutia bifu. Kuna mtu amemtengenezea ile bifu makusudi kabisa. Ni nani huyu? Watu si wakaongezeka kwamba eti alitaka kumgonga mtoto makusudi. Mama aliogopa kweli kweli.
Vaisakhi मुबारक।
Sasa anajulikana ni mtu wa watu, sio mtu wa vita. Kamba jamani, vipi? John, basi mnisaidie kutoa gari langu tuondoke. Yaani unataka kumgonga mtoto ukimbie, sio? Anasema jamani, mimi sikuwa na shida ya kutaka kumgonga mtoto. Mtoto ni bahati mbaya na nimefanikiwa kupiga breki, sikuwa na shida yote.
हमें ज्ञान
Akaambia wewe, mara mtaalamu katokea. Nani huyo? Na kwa nini basi anasema yote haya? Kwamba eti ni lazima awajibike kwa hili.
Atoa miwani yake namna hiyo. Mungu Baba, anataka nini mtu huyu? Hii ni sehemu ya pili ya moto huu hapa, anaita Waaris, kama kawaida na sauti ya Spencer DJ, tukizidi kuwasha moto ndani ya Tanzania. Inakuwaje katika sehemu ya tatu? Usije ukakosa moto mnene, kitu anaita Waaris. Wewe tu.